Hi guys, my name is Njau wa Qatar. I am here to tell you about this thing that called Corona. My friend, it was on Friday afternoon around 2 o'clock, and I started feeling dizzy. I started feeling tired. I started feeling headache. It was like a flu. I didn't know that it was Corona. Then I told my boss, boss, mi nataka kwenda home, ni venye na feel sina nguvu mwili yangu. Akaniambia, it's okay Peter, because you have never have any case of disease and you have never tell me that you are not feeling well. Go, because I don't need even confirmation. You just go and take rest. Buda nakwambia nilienda home, fika tu home hivi, hata nilikuwa naona kitanda yangu ikiwa mara ngapi? Mbili, nilikuwa naiona hivi. Nikaenda nikajiangusha pap. After kurelax kitu kama like 1 hour hivi, tunakwanga na dimu kwa nyumba na ginger ready. Nikaenda nikachemsha, nikagonga kikombe moja, alafu nikachukua Vicks, nikajipaka, nikajiekelea. The following day I was very okay. Nikaenda job kama kawaida saa tu sasa. Alafu Sunday nikaenda job, inakwanga off, but walinipigia wakaniambia there is one driver that have corona, so you have to go to work, cancel your off please. Nikamwambia it's okay, I will go. Unajua sisi wa Afrika tunakuanga very strong. Sasa huyo driver mwingine si Mwafrika, they are very weak, and I'm not ashamed to say that kwa sababu ni ukweli. Sasa mimi nikaenda job Monday nikaenda, lakini jana nikaona ai, bado sijai, kutoka Friday sijai sikia kitu inakuwa na taste, si feel taste hata kidogo, hata nikule chumvi, hata nikule pilipili kwa inawasha, lakini hata nikule sukari ama nini, sikuwa na feel taste hata kidogo. Nikaona kesho sitaenda job, wacha niende nipimwe corona. Juu unajua hiyo that is one of the symptoms na venye nilikuwa nimeanzia. Sasa mimi kama kawaida nikaenda nikapaga line pale, jamaa akapimwa corona. Leo usiku buda boss, nakwambia ile shock imenigonga. Unajua huku Qatar kuna application inaitwa Ehteraz. Sasa hakuna kushida eti ukipigiwa simu uambiwe you are positive, ina change direct. Ukiwa healthy inakuwaga green, ukiwa suspected inakujaga grey, alafu ukikuja ukiwa nini quarantine inakuja yellow, lakini ukiwa confirmed inakuja red. Yangu ilikuja direct red buda. Kasema sasa hapa kimeumana, sema kimeumana. Sasa venye tu niliona hivyo, si nikagoja kukue morning. Nikajua direct hapo ni quarantine. But ukumbuke mimi I'm very okay. Ni venye tu homa haijaisha poa, lakini huko kwingine hizo symptoms zingine ni nini? Ni taste peke yake imebaki. Sasa mimi kama Njau wa Qatar, my friends, I want to tell you it is true there is corona, kwa sababu hawezi nipima waniambie eti niko na corona na sina. Na ukiangalia hata huku unaona venye tuko wengi, hao watu wote wako quarantine, kila msee hapa kwa quarantine na wamekuja leo. Sasa huku tutakaa 14 days. Imagine 14 days. 14 days though kuna chakula 3 times. Aha, hiyo ni kukula chakula, although tulikuwa tunakula kama kawaida. Alafu unakula kenye unataka huku kenye unataka ni kenye wanaleta. So what I'm trying to tell you my friend, mjue it is true kuna corona. Mimi mwenyewe unaona hapa nikiongea niko na corona. According to the result, but according to the way I'm feeling, I'm very much okay. Hata sasa nikaambiwa niende job, nitaenda kama kawaida. Hata nikaambiwa nifanye nini, I will do everything because I'm very strong and I'm very healthy. But virus iko ndani yangu, buda boss. Iko na virus ya corona. Kwa hivyo msiseme hakuna corona, corona iko. It is very true kunayo, kwa sababu mimi nimepimwa na inaonekana iko. Ama ni aje watu wangu? Sasa ile kitu inanipea shock ni imagine wewe kama uko Kenya ama place ingine, sio kama uko Qatar. Juu mimi nikiwa na corona bado nitalipwa. That is sure bet. Mshahara lazima itaingia.
Kwa sababu hiyo ilinipata nikiwa line of duty. Sasa imagine wewe ukiwa huko, ukiwa Kenya na hakuna mtu anakulipaga, unajitegemea. Kwa hivyo I would like to advise you, my friend, stay safe, stay safe. Kama ni mask, vaa mask. Kama ni gloves, kaa nayo. Sanitize, osha mkono buda boss. Juu unaona kama mimi am a driver and I was the one who supposed to bring corona from outside. Lakini mimi I was very careful. I don't know somebody from somewhere yeye alienda akakuja na corona zake kwa sababu hawaku wanataka kukaa nyumbani. Mnajua watu wenye naongelea wanakuwaga kichwa gumu. Na unajua hiyo corona mtu mmoja tu akileta iguze mtu wa pili, hiyo kitu ina spread kwa sababu mko kwa kampuni na mnakaa mkiwa watu wengi. Lakini ukiambiwa ukae ndani hutaki kukaa, wewe unataka tu kutoka nje uende na huko. Kwa hivyo pia wewe usiendee corona, kaa kwako. Na kama ni kuenda kwa sababu lazima uende uhasu, vaa mask, usiguze mapua, usiguze macho, wachana mdomo. Kwani unaguza mdomo ya nini? Enda kwanza uoge mikono yako, piga sanitizer, kwa sababu siwezi taka upitie 14 days quarantine buda boss. Unajua mahali niko na place yenye nilikuwa nakaa, niko karibu na Saudi Arabia border. I am very far from my accommodation, boss, and I have to, because I have corona. Siwezi kaa na watu wenye hawana corona halafu ni wa affect. Kwa hivyo to tell you the truth, corona iko. Sikia, hawa ni watu hata siwajui. Lakini hatukai na wao kwa sababu kwa room lazima mkae watu watatu watatu, na mimi niko na bahati, tuko na Mkenya mwingine halafu na one guy from Ghana. Huyo jamaa kwanza tumemkuta kwa room akiwa na stress, lakini venye tu Njau wa Qatar ameingia hivi, nimeanza kumchapia majokes hapo mpaka akarudisha hope. Kuingia tu kidogo hivi naona Wakenya wengi walikuwa wamekaa huku juu akiwa wamefurahia, Njau wa Qatar mambo vipi? Nikamwambia msikuwe na stress, niko na nyinyi gangari. Sasa kutoka hapa naenda niwachapie story. Bora tu mtu akuwe na mask na akuwe amesanitize. Nitawachapia story huku hawataboeka for 14 days. Alafu you guys continue praying for us because we don't want you to lose us. Yeah? Yeah, hiyo nayo ni ngumu. Imagine mkiturusi. Hiyo nayo Mungu lazima atupiganie. Sasa huku acha niingie kwa accommodation yetu yenye tumepewa. It is a very good place. Nilikuwa nje, kila kitu iko sawa nakwambia, lakini ugonjwa haiko sawa kwa sababu si watu wengi wanapenda kukaa nini. Sasa unaona hii base hapa kuna fridge. Fridge imejaa majuu. Kuna matunda, kila kitu iko huku. Quarantine yenyewe, quarantine inaweza, lakini unachukua kijuisi. Kuna maji, ukitaka kupika chai iko. Cheki. Sasa hiyo ni kitchen. Alafu tuende sasa, tuende kwa bedroom ya mzitu. Karada. We. Hiyo. Ukaba nywe no. This is my bedroom. Ha. Yeah. Thank you.